Bwana, leo bwana nimekuja nimekutana na ndugu yangu. Mtu amenitishia sana, akanitishia anakuja huko huko, anakuja kushindana, nikamwambia Manka njoo. Mtu wenu huyo hapa bwana. Amekuja. Tuna vitu vyetu hivi hapa. Yeye atakunywa, mimi nitakunywa, nyie ndo mtasema inakuwaje. Manka, tunamaliza.
Maneno kidogo, kazi kazi.
Ah.
Sikia ngoma hii.
Leo mkono mmoja wa profesa leo unaweza kuwa umevamiwa leo. Yeah. Ah. Eh bwana, hiki chuma hiki nadhani mmekiona. Nikiumwa sina hela hapa wala nyumbani.
Tuna hela hapa wala nyumbani.
Walikuwa wanabisha hatuwezi kunywa.
Awe.
Sasa tunahamia Chuga sasa hivi. Sasa tunakuja huko huko Chuga, tunakuja kuvipiga kama kawaida.
Jamani.
Ya bana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni exclusive kwa mara nyingine tena ambapo nazungumza na watu ambao kwa hakika ungetamani wasikilize ama watazame juu ya vitu ambavyo wamekuwa wakizifanya kila kukicha. Na takriban kama miezi miwili nyuma hivi nimeshawahi kufanya mahojiano na ndugu yangu ambaye anaitwa TONIE Professor, the Professor, mmoja kati ya watu ambao mashuhuri, vinara na mabingwa wa unywaji wa pombe za aina zote pasi na kushusha. Kama ni miongoni mwa watu ambao wameshaona video za Tony, bila shaka unafahamu lile balaa ambalo analo, lakini kama bado hujaona, nenda kunako mitandao yake ya kijamii, kwa maana kwamba Instagram jina hilo hilo TONIE Professor kama sikosei, ukienda TikTok kwa jina hilo hilo, pamoja na Facebook na mimi ni jina hilo hilo.
Yeah.
Miongoni mwa watu ambao tayari wameshafanya makubwa kwenye masuala mazima ya unywaji wa pombe ni kushoto kwangu, lakini kulia kwangu kuna mgeni kutoka Chuga anaitwa Manka Chuga. Ukiandika Manka Chuga TZ kwenye mtandao wa Instagram ama TikTok utakuwa umemuona. Kama ni miongoni mwa watu ambao wanatokea huko, kwa hakika Isula sio ngeni kwako. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatambiana tambiana wakiwa wapo mbali. Huyu bwana aliposti video, watu wakamwambia bwana kuna chuma kinaitwa Manka, ni balaa kwenye masuala mazima ya unywaji. Manka naye kashaye kuposti hiyo video akiwa anakunywa, akisema kwamba wewe Tony unasema mimi nakunywa chupa ndogo, lakini this moment nakunywa chupa kubwa. Mwisho wa siku bwana wa watu wamekutana. Manka katoka Chuga mpaka Dar es Salaam Bongo kwa ajili ya kuweza kukutana na ndugu yake Tony kwa ajili ya kuonyeshana ubabe. Ni video ambayo unaiona hapo tayari wameshafanya balaa lao kwa unywaji wa konyagi ndogo. Leo wamekunywa konyagi ndogo. Na kitu ambacho cha kufurahisha zaidi vile ambavyo Manka amegonga ile chupa, kitu ambacho Tony mwenyewe ameshangaa. Ulitarajia kile kitu?
Hapana kabisa. Nimekutana na kitu cha ajabu kweli. Sijatarajia kabisa. Na ukongo na kunywa hivi vitu lakini da ile kuitoa loki ile. Ah, sijaielewa.
Ile mnaita kutoa loki.
Baba hiyo inatolewa loki hiyo. Yesu tumezoea inagongwa hivi ile ilivyogongwa. Ah, ichuga noma.
Kikalia taa.
Ai.
Kutoa loki maana yake nini kwa sisi ambao hatunywi au inaashiria nini?
Yaani loki ni kwamba hii pombe inakuwa iko sealed. Kwa hiyo ikiwa sealed ikigongwa hapa chini, ile pombe ikimove humo ndani inaachia hapa juu na kuachia space ili uifungue vizuri.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo ukifungua pasi na kutoa loki nini kinatokea?
Ano, unaweza unafungua kawaida tu lakini ukitoa loki, hii loki inaachia mapema, yani open inakuwa iko juu, ila usipoitoa open inakuwa imekalia chini. Yeah.
Manka, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Uko fresh?
Sana.
Ulivyokunywa hivyo uko vizuri lakini?
Si unaniona jamani au nina kasoro yoyote hapa?
Natamani nifahamu mengi kutoka kwako. Kwanza safari ya Chuga ilikuwaje? Kutoka Chuga mpaka Dar es Salaam.
Ah, safari ilikuwa nzuri, nimekuja. Yaani safari ni nyepesi kwa sababu nilikuwa nakuja kwa professor
Hatimaye Profesa umemuona.
live.
Matambo matambo yeye mlikuwa mnatambiana. Uwezo wake unaosemaje kwa hiki kidogo ambacho mmekunywa?
Of course uwezo wake ni mkubwa, ni senior wangu but nimeenda naye sambamba, niko tu vizuri.
Ulikunywa kubwa ukasema bwana kila siku nakunywa ndogo, ila leo nimekunywa kubwa, ulimuonesha kubwa, lakini hapa mmeonja onja ndogo hii.
By the way, mmenipa ndogo.
Kwamba kubwa ulikuwa unaiweza.
Kubwa naiweza. Hata wewe mwenyewe si umeona mimi nilivyoifungua, yani imeislap. Yaani Wakenya wanasema hivi, slap kwa matako. Nimepiga kitu.
Ile style umejuaje? Au nani kakufundisha utoaji wa lock design ile?
Achuga kule si wajua baridi nyingi nini, kwa hiyo watu kule tunapiga vitu. Vitu vya kawaida sana hivi.
Niliwahi kuzungumza Vitu vingi sana na Tony. Wewe sija kuzungumza na wewe. Natamani nifahamu kitu kimoja. Ulianza muda gani kwenye masuala mazima ya unywaji haya?
Masuala
Unywaji wa design hii, yani kunywa pesa na kushusha. Maana kuna kunywa na kunywa bila kushusha.
Ha, I say hiyo sio kitambo sana. By the way, Tony ni lazima niseme ukweli, Tony alini-inspire. Sawa? Nikaanza, nikasema mbona yeye anakunywa hivi nini jamani, kwa sisi wanawake tusikae kinyonge sana bwana. Tusijifanye kwamba sisi ni watu wa savana sana, sijui nini. Unajua tunawatesa sana wa baba watu huko mtaani eh. Unaenda sijui savana, Heineken, sijui nini nini vile vitu fulani fulani, si unajua? Lakini kinyume nyume huku wanawake wanagonga sana konyagi bwana. Maisha magumu.
Tony kuona umemuinfluence mwanamke anasema Tony role model wangu kwenye masomo mazima ya unywaji. Unahisi ni fahari kiasi gani?
Ah, ndio ile ile Manka alisema mitano tena kwa mama na wenyewe anaweza.
Hii tuseme mama anaweza?
Anaweza, anaweza sana. Kwa hiyo na mimi niliona kwani sasa tukae kinyonge, wanawake wanajifanya aibu kunywa konyagi, sio kunywa pombe kali aibu. Lakini wanagonga sana hizo pombe kali.
Natamani nifahamu Chuga kule vidole vipoje? Tony hapa balaa alipata pamoja kwamba anafanya kwa ajili ya sometimes ni burudani, lakini vidole na zile comment ambazo zinaingia na DM zake mwenyewe habari anaipata. Kwa upande wako sasa?
Kwa upande wangu kidogo hali ni ngumu ndio. Watu wananiogopa. Unakunywa konyagi sijui nini, kama Savana utakunywa ngapi? Sijui Desperado utakunywa ngapi? Hivyo, lakini mimi I don't care. Mimi napenda niishi maisha yangu. Siishi maisha ya mtu mwingine. So napenda niishi mimi mwenyewe ninavyoishi na ninavyoonekana ndivyo ninavyoishi.
Familia kwa ujumla, au kwa maana kwamba Chuga, I mean kwamba Manka ana familia, kwamba ana mume, ana watoto, wazazi. Natamani nifahamu kwanza kwamba unao, alafu na wenyewe wanasemaje juu ya hili?
Jamani, kwa hilo swala mimi nina wazazi, nina mume, nina watoto. Short.
Wanasemaje?
No comment.
No comment. Mume anafurahishwa na hivi unavyoifanya?
No comment.
Nimewahi kuonaga comment moja kwenye vile moja ya video zako ambazo unazifanya, mtu anasema labda kwa sababu hujaolewa itabidi upate mume uolewe ili mradi mambo hayo yaweze kuacha. Nikasema Manka atakuja olewa kweli wewe?
Ah, wanaonitafuta hivyo watanitafuta sana ndugu yangu. Jamani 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 huko wapo wako wengi tu nimewapaki, lakini sina shida ya kuolewa wala sija kwenye mtandao kwa ajili ya kutafuta niolewe, sitafuta sijui mwanaume, no. Mimi nipo naishi maisha yangu hivyo tu.
Unaishi maisha yako.
Yes.
Tony, ile siku ambayo umeona Manka akapost video akakutagi pale, bwana wewe Tony una lolote unasema sio ni na nini, ulijisikiaje pale? Au kwa mara ya kwanza jina la Chuga hili la Manka Chuga ulilisikia kutoka wapi?
Da, ndugu yangu, kwanza comment ya kwanza niliyoipata, mtu alinitagi mpaka kwenye page hiyo moja kwa moja ya Manka. Oh, mkeo huyu huku.
Uligewa mke?
Kona vipi? Mama mtu akanitumia, oh, umemwona mkeo? Huyu hapo sasa ndo mke wako. Sasa mwenyewe nikiangalia naona hiki chuma hiki. Nikikadiria naona huyu mwanamke gani huyu? Kwa hiyo mimi nilikuwa surprised sana kwa sababu ni wanaume wengi ambao hawawezi wakafanya kile anachokufanya Manka. Wapo wengi wanatamani, ndio wale wanaoishia kutukana yani. Kwa sababu yeye akishindwa kufanya basi anaishia kutukana, utakufa, si utafanyaje, lakini anakuwa hana uwezo wa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo mimi nilifurahi nilivyomuona. Sikutaka yeye ama sikusema yeye anywe pombe kama mimi. Ila yeye aliona akaona na uwezo akafanya. Kwa hiyo mimi mtu yote ambaye anakuwa na uwezo wa kufanya kile ninachokifanya, mimi huwa na appreciate sana. Yeah.
Mchakato wa wewe kuwasiliana na Manka mpaka leo umekutana, umemvuta kutoka Chuga kama alivyosema mpaka kuja Dar hapa, ilichukua muda gani hivi ama kilitokea nini kati yenu mpaka leo umefika?
Ah, Manka bwana kiukweli ni kwanza nilimpigia simu alinitambia huyu bwana. Ah, bwana nakuja na kufuata huko huko profesa, unajua. Kwa sababu Manka vipi? Na sasa wewe Mungu ni serious. Manka inabidi uje da. Manka anambia mimi nakuja huko huko sikuogopi wala nini. Lakini akaja kweli mimi nikajua naye anavaa masiano hivyo umemuona. Sasa tunafanyaje? Ndio hivyo umemuona naye anapiga vitu vyake fresh. Yeah.
Manka, kwenye unywaji wako kuna siku isha kutokea siku moja ulikunywa hadi vitu vikaflop, yani ile unakumbuka hiyo?
I say sina kumbukumbu kwamba sijai kulewa. Sijui kulewa ni nini.
Yaani kila ukinywa upo shwari tu.
Yaani mimi sijui kulewa ni nini. Mimi najua tunakunywa kama wewe ukinywa coca kwani unajisikiaje?
Fresh.
Mimi niko sawa kama unavyoniona hapa.
Kwa wale ambao labda hawajawahi kukuona, tukitoa hii konyagi ndogo, kipi na kipi ambacho kishawahi kuingia kwenye mwili wako?
Kwa ambao wamewahi kuniona nafikiri wananifahamu. Nafahamika na watu wengi kwa sababu by the way mimi nafanya biashara ya vinywaji. So nafahamika pia na watu wengi, lakini sijui kama kuna mtu ana historia kwamba aliwahi niona mimi nimelewa. I'm not sure.
Kinywaji gani na kinywaji gani ambacho ushawahi kunywa?
Mimi nakunywa vinywaji vingi lakini hivyo
Kipi ambacho utamani kujaribu?
No comment.
No comment. Pale ofisini unakofanya pale unavumiliaje? Nimeona video zako zote nyuma kuna shelf ambazo zina vinywaji vingi. Unavumilia kweli vinywaji vinavyotazama tu muda wote vile? Maana tunasema nyinyi watu wanywaji mkionaga vile vitu kama loe inakuaje sijui yani.
Navumilia. Niko sawa kabisa. Na nikiwa kazini mimi niko serious na kazi na sinywi. Na pia mimi sinywi kama watu wanavyofikiria. Yaani unajua kunywa tu hivi sio kwamba ndo mlevi sana. No. Kuna watu wanakunywa taratibu taratibu lakini ni walevi sana, unaelewa? So mimi ni style tu ya kunywa. Unajua kunywa ni style. Kwa mimi nakunywa tu as a style yangu ya kunywa, nimekunywa kama hivi niko poa basi.
Kuna mtu tushamwandaa kwa ajili ya kututolea ini mafigo mara baada ya vitu kufeli.
Pombe inaharibu ini.
Eti Tony. Pombe inaharibu ini.
Pombe inaharibu ini bwana. Mimi sijawahi kuona, yani kila mtu anasema kitu ambacho kishempata. Lakini mimi nishawahi kuona kuna watu wengi wameharibikiwa maini hata pombe hawanywi. Kwa hiyo mimi sina imani kama pombe inaharibu ini. Kwa sababu Manka anachokwambia pombe ni staili ya unywaji. Sometimes mimi naweza nikanywa hizi konyagi ndogo mbili. Mtu anakunywa taratibu akanywa hizi hapa saba. Sasa nani anaharibu ini? Yaani kunywa kwa kasi ama kunywa taratibu, wote mnakunywa pombe. Kwa mtu mwingine anashangaa hawezi kuvumilia ujasiri wa kuinywa pombe, yani ile akainywa moja kwa moja anataka kunywa taratibu, lakini naye anakunywa. Unywaji ni ule ule tu. Maki wote mnalewa na idadi inaweza kama imekuzidi hata wewe ulokunywa. Kwa hiyo pombe haiharibu ini.
Tumalize. Tuwajibu wale ambao wanasema kwamba wewe utakufa. Unaona hizo comment hizo? Kama sio leo kesho.
Mimi nishaambia watu wangu kwamba huwa nawapenda wanaonipenda na wasionipenda nawapenda pia. Yeah, mimi nawapenda wote.
Ila ukiumwa
nikiumwa sina hela hapa wala nyumbani.
Manka ukiumwa
sina hela hapa wala nyumbani. Yeah, by the way mimi by professional ni nurse.
Nesi?
Ndio. Ndo kazi yangu ambayo nimesomea.
Mtu anaweza kashangaa nesi na mambo haya unywaji kukudulia gidi gidi gidi. Kwaje?
Mbali mbali. Lakini ambacho pia mimi nataka tu niseme ni kwamba kuna wagonjwa wengi sana wanaumwa figo, sijui nini, lakini hawana historia, hawajawahi hata kuonja pombe.
Sure.
Unaelewa? Kwa hiyo pombe isichukuliwe sana kama ndo chanzo kikubwa cha kuumwa ini, sijui figo, sijui nini, kama watu ambao wana comment. Sawa? Yale ni magonjwa tu yapo. Cha msingi ni kwamba wewe unakunywa sawa, lakini unakunywa kunywa vipi? Point ndo iko hapo.
Wewe unakunywa kunywa vile kugudulia gidi gidi bila kushusha ile. Ah, ni kiboko.
Gidigidi mbona kawaida tu jamani. Yaani hapo unajua haina madhara. Kuna watu wanakunywa we. Profesa.
Mwambie kuna hata madaktari wanakuambia kuna mtu unaweza ukanywa maji mengi ukaumwa figo.
Madaktari wanakunywa hadi spirit.
Madaktari spirit?
Ah, wese. Wanakunywa wale. Madaktari wanakunywa pombe wewe kuliko unavyofikiria sawa, lakini si ndio hivyo, lakini si wanajua kila kitu. Yani kunywa, kuna watu wanakunywa labda konyagi ndogo kama hivi. Mimi nimekunywa konyagi ndogo, lakini mtu anakunywa konyagi ndogo na soda tatu.
Anaunganisha zote hizo.
Yuko salama?
Kemikali zote hizo.
Anakuwa salama hapo? Anakuwa salama?
Ni balaa.
Ni balaa.
Kule Chuga unapatikana sehemu gani?
Chuga mimi napatikana makao mapya, ndo biashara zangu ziko hapo. Ukifika makao mapya karibu na Marangu Kochi, unanipata.
Sawa, tuwakumbushe watu mitandao, tunatumia mitandao gani kiasi kwamba kuna mtu anaweza akaja kwa lengo zuri tu, labda amevutiwa na hiki unachokifanya, anaomba ushauri na yeye anataka aingie kwenye masuala ya unywaji, au labda anataka afungue biashara yake, au anataka kupe mkataba wa biashara, vyote vile kwa yule ambaye anakuja kwa nia njema atakupata hasa kupitia kama kutakuwa kuna namba za ofisi ama majina ya social networks.
Sawa. Kwanza mimi naomba nisaishe kitu kwamba mimi sinywi pombe kuinspire watu wanywe pombe.
Ndio.
Hiyo naikanusha kabisa.
Ila wewe tu nimekuinspire.
Sawa, karibu. Mimi ninakunywa pombe kama tu Kama unavyokunywa soda sijui hivyo. Lakini sishauri wala sishawishi jamii au vijana au wamama kama mimi wanywe pombe. No. Mimi nakunywa pombe kama starehe yangu tu, kila mtu ana starehe zake, si unajua hivyo. Lakini kwenye masuala ya business, mimi nafanya biashara, mimi nimeajiriwa, ni nesi. Lakini pia kwenye masuala ya mimi ninapopatikana, ninapatikana Arusha makao mapya. Peji yangu ni Manka Chuga TZ. Instagram, Facebook na YouTube.
Mimi nashukuru kwa wewe kwa muda wako.
Asante.
Karibu da.
Nimekaribia, asante.
Tony, tunakupataje? Wakumbushe wale ambao kwa mara ya kwanza tunaona video yako hii.
Mimi bwana, mimi nipo hapa Dar. Majina yangu ya mtandaoni mimi ni TONIEproffesor. Watu wananijua hivyo, mkono mmoja wa profesa. Yeah. Mimi nipo hapa hapa mjini.
Bana, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana ndugu yangu.
Ya bana, ni exclusive interview na ndugu zangu hapa Tony Professor na Manka Chuga kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha kama sikosei, eh?
Yeah.
Miongoni mwa watu ambao wana content zao za masuala mazima ya unywaji. Mengi tumezungumza, lakini kubwa zaidi kuhusiana na kile ambacho wao wanakifanya na walau kwa uchache kuhusiana na maisha yao. Kama kuna kitu ambacho unaweza ukaongea kuhusiana na hivi ambavyo tumevizungumza, hebu nenda kwenye uwanja wa comment hapo. Tuambie kile ambacho unahisi utakuwa kimetokana na haya ambayo tumeyazungumza. Lakini kubwa zaidi, hebu tuambie vipi ambavyo unafurahishwa na hizi content ambao wao wanazifanya. Ni burudani tu, hakuna kingine. Kile ambacho amezungumza Tony, kile ambacho anakifanya Tony, kile ambacho amezungumza Manka na kile ambacho anakifanya Manka. Tuambie kwenye comment unafurahishwa kiasi gani. Msafara wa mamba na kenge wakosi. Kama kuna namna yote ambayo wanakukwaza, wanakukera, upendezwi navyo, pia andika kwenye comment hapo. Bwana wewe Manka unaofanya hivi ama Tony unaofanya hivi mimi sipendi. Watatafuta muda wao, watakuja kusoma hizo comment. Huwezi jua, huenda wakabadilika ama wakachange kivyovyote vile kupitia aina yako hiyo ya comment. Nikwambie tu kama ndo mara yako ya kwanza kutazama hii video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.